Okay, asanteni sana wananchi wenzangu. Mimi kwa majina naitwa Luoch Babu. Leo siku ya Alhamisi nataka kuangalia mambo machache moso, mambo ambayo yanakumba wale watu ambao wanatoka katika kaunti ya Homabay, because Homabay ndio iko na hii mwanamke anaitwa Gladys Wanga, ndiye anapiga kelele sana vile hii broad base ni mzuri. Mimi nataka kusema jana nimeshangaa sana, alikuwa amekumbwa na ile kamati ya the Public Accounts Committee in the Senate, na hapo ndo nilijua Gladys Wanga ni mtu mwenye amechukua mali ya raia kuwa yake. Wewe Wanga, wewe ni mtu ambaye umekuwa mshenzi sana, naona unapiga kelele huku na huku, mahali Raila alikuacha wewe ndo unajua vile memorandum of understanding ilikuwa drafted. How can you allocate or how can you use over 500 billion, 500, I mean 500K to build a toilet for two ya mlango miwili? Wewe Gladys Wanga, nataka nikuambie ya kwamba wewe saa hii ndo wale watu ambao wanatumia Raymond Omolo kuambia John Mbadi achukue over 500 billion Kenya shillings wa allocate pale kwa security sector, kwa interior, ndio pesa tumike kununua magoons ambao utapiga nao kina Orengo akikuja hapo hivyo Homabay. Wewe mama, leo umefanya na kuongelesha kwa Kiswahili. Hiyo ushenzi na ujinga ambao uko nayo imefanya sisi kama watu wa Luo Nyanza hatutaki maneno yako kabisa. Eti wewe pia unaweza kuja kusimama unataka kutuongelesha watu kama Luo Nyanza. Wewe ni watu ambaye wakati Orengo alikuwa anapigania section 2A of the Constitution in the year 1991 bado ulikuwa unanyonya matiti ya mama yako. Eti pia sasa unaweza kuja kuongea na Orengo. Wewe bwana wewe, hiyo ulikuwa governor courtesy ya Raila Amolo Odinga ukihang kwa koti yake. Nataka kusema wacha Raila Amolo, wewe maliza hiyo mambo yako ya ugavana na ukishamaliza uende nyumbani kabisa. Hatutaki ujinga. Mambo ya unakuja kupigana na Agri James Babu Orengo. That is kind of thing that we as the people from Luo Nyanza, we cannot agree with it. We want leadership ambayo tunapewa direction na senior council, senior political protagonist, mtu ambaye anajua vile siasa ya Kenya inaendeshwa. Sasa wewe ni mwanamke ya jana unakuja kupimana na Orengo hapa. Alafu nashangaa Mbadi, wakati Orengo amepigania hii Kenya, amepigania paka katiba. Paka katiba ya 2010 ulikuwa wapi? Wewe mwanzo umekuwa elected, not even elected, nominated in the 10th parliament in the year 2008. Wakati Orengo ashakula tear gas kwa hii nchi sana, wewe ndio unakuja kuingia juzi. Sasa hiyo mambo yenu ya ukatili, ya uwezi, ya usherati hatutaki. Tunataka siasa tunaongozwa na watu ambao wanajua vile katiba ya Kenya inaenda. Na mimi nashangaa sana nyinyi mnapiga piga kelele. John Mbadi na Opiyo Wandayi hao ndio maexpert ambao kwa serikali. Opiyo Wandayi ukienda kule Nyanza kwetu anatoka mahali inaitwa Sidindi. Hapo Sidindi ndio bado watu hawana stima. Watu wa Sidindi unakuta wamama wetu, akina mama na nyanya zetu wanahangaika sana kuagiza wakienda kununua mafuta ya taa ili wapate vile wanaweza pata mwangaza ya usiku. Na ni uchungu sana. Eti kiongozi wetu Opiyo Wandayi ndio kiongozi wa stima na anakula pesa ya mafuta, anakula pesa ya petroli, anakula pesa ya diesel. Sasa hii ushenzi tunataka nyinyi bwana, hii serikali ishe ili muende. Hatuwezi ongozwa na watu ambao hawajielewi, watu ambao wanatuweka katika shida, katika majanga. Saa hii Kenya saa hii niko na inakubaliwa, inakabiliana na majanga makubwa sana katika hili taifa. Tunataka na kwa sababu hao viongozi ambao wamekuwa hapa hivi ambao wanajiita ma expert, hao ndio wanaweka serikali katika shida. Tumeona bajeti imesomwa juzi, bajeti ya trilioni 4.8, na katika bajeti ya trilioni 4.8 we have a wider deficit of 5.5, that is 1.1 trillion. And na serikali kupitia the government through the National Treasury is purporting to borrow that is 985 billion Kenyan shillings locally that is going to sit on the current national debt of 12.6 trillion Kenyan shillings is going to double in as 13 trillion. Surely tunaelekea wapi kama taifa? Na watu ambao wanalia saa hii ni wana wa raia wa nchi. Raia wanalia kwa sababu ukosefu wa ajira, hali ngumu ya maisha, kazi hakuna, katika elimu wameharibu. Mnaweza patiana aje suluhisho katika hilo vitu hilo hiyo mambo yaishi? You have to allocate more money in the manufacturing sector through the State Department of Industries and Economic Zone Development. Hiyo ni kitu ambaye Mbadi hawezi jua na yeye ndio an expert. Sasa hii serikali tumechoka nayo, tunataka bwana mmalize yenyu ili muende. Na mimi kitu ambaye saa hii imenifanya mimi kama Mjaluo nilikuwa nakunywa chai kila asubuhi, na kuanzia leo sitakuwa nakunywa chai. Nataka ile siku ambaye hii serikali natoka Oyugi Magwanga naenda Homabay. Ukichukua tu Homabay pap, nataka kitu ya kwanza ufanye, huyo Wanga weka yeye katika chemba fulani, uite raia wamtembelee na yawekwe Kamiti prison. On that day nitaanza kunywa chai, because we cannot sit down in a nation whereby We are being handled by the stereotype demagogues that are veering this nation toward a systematic collapse. We are tired to be handled by the stereotype lunatic figures. We cannot continue to be handled by the pogroms. As far the trivial in and the cascade of the scenario confirmed, we are saying that the leadership that we want is the leadership that are there to Article 10 of the Constitution, adhere to the 10-point agenda through the Memorandum of Understanding that was signed by the late Right Honorable Raila Amolo Odinga. The Memorandum of Understanding has got the 10-point agenda, and the content of the 10-point agenda, agenda number 1 being the NADCO report, recommendation number 2, national audit which will be audited, the public debt. There is no way that the government can purport to an increment, having an increment into a deficit in every financial year. In the financial year 2025-2026, we had a deficit of 4.7%. Now has been skyrocketed. And the national debt currently is skyrocketing each and every time. The interest keep going up. The digits never lie. So we want a leadership that is out of musketeers, is out from marauders, and is out of lunatic, and is out of the glimpse of the unfolding saga. And we cannot be handled by these despotic surrogate mafias. That is the reason why we are saying the people who are saying and chanting the tantra terms of two-term slogan, nyinyi pigeni hiyo yenyu. Morara Kebaso and he did whatever he did in 3 months. Akafail. We are remaining with 11 months, and in less than 11 months, we can do whatever is palpable. Tunataka ku make sure, kitu ya kwanza, ule senior political polytragonist, the working constitution, Ajim Koko the Enigma Taya, hapo ndio mimi niko. Ule mtu mwenye anaform serikali 2027, make sure kuwa hawa mahayena wote wako kamiti. Hyenas wote wako kamiti. Therefore, I want to say, and the people that are acting into the Senate, nowadays, even Parliament have been compromised. Parliament have been a house of representation of the grievances of the people. But we have the members of Parliament that were elected are sitting into the highest axis of evil simply because they are fond of saving brown audacious and brown envelopes from the shadows of the State House. Tumesema we are tired, and therefore I will say we cannot be frightened by any hobgoblin nature of Oburu Oginga from Luo Nyanza and the economic status of hypocrite ionic lady Gladys Wanga, as far as the people have said that the moment of long overdue for this nation good leadership and this nation youth to be entrusted with leadership. And therefore, tunataka kusema nyinyi wezi wote tutakabiliana na nyinyi. Tunataka kusema serikali ambayo tutafuata tukiwa na Ajim Koko, Ajim Taya 2027, wewe Ruto uko na shida, wewe uko na shida kwa sababu what is the reason why I'm saying that I must be in political academy of James Aggrey Bob Orengo? Since independence, wakati mimi nilizaliwa, hata kwa Luo Nyanza wenyewe, ukizaliwa kama mtoto, hata baba yangu anajua, ulikuwa unajua mambo manne. Kitu ya kwanza, the spokesperson of Luo Nyanza was Raila Amolo Odinga. You believe in Gor Mahia as our club. You believe in James Aggrey Bob Orengo as the working constitution. Hao ndio watu ambao tulikuwa tunajua kabisa. Lakini saa hii iko watu wengine hapa wanakuja kutupigia kelele wakati Orengo na kina Raila wanapigania katiba, bado walikuwa wananyonya matiti ya mama yao. Unaona? Orengo fought for Section 2A of the nation to be repealed during the MO1 government, where Moi made the nation to be a multi-party state in the year 1991, after the voices of James Orengo advocating for a mass movement whereby Moi didn't have a space of even tantalizing the mass movement from James Orengo. They were fighting to revocation of the 1982 Dija, whereby Moi appealed this nation to be a one-party state de jure. Hiyo wakati Mbadi alikuwa wapi? Siku hizi unalia kama fisi mwenye amenyimwa hapa makende ya umbwa. Wenyinyi watu tunasema hiyo 2027 we Mbadi, sijui utajificha wapi? Utajificha wapi? And I am free to say without any fear of contradiction that I am in a political academy of James Aggrey Bob Orengo, and we are going to maneuver with him toward the systematic whereby the perturbation exodus it is, and where was profounded with the late Raila Amolo Odinga, where he said that he was in the top of the mountain, he has seen the glory land. He may not go there together with us, but.
But we must get there, but only in the hand of James Aggrey Bob Orengo, because up to now there is no any political polytragedies that are remaining in this nation. Hata Ruto mwenyewe anajua. Wakati kina Raila na kina James Orengo na kina Martin Katiba, kina Paul Muite na kina Martha Karua wanapigania hii taifa letu, hata Ruto bado alikuwa hajaingia, alikuwa bado Kapsabet Boys, akitoka huko anaenda kuuza kuku na mayai. Unaona? Sasa sisi tunasema hivi 2027 si rahisi. Asanteni.